Baada ya muda mrefu umepata national team call up. Mchezo wako wa kwanza unaondoka na clean sheet. Umebadilishiwa majukumu, zamani ulikuwa unatumika katika hiyo nafasi, umebadilishiwa majukumu. Unaweza ukalizungumziaje hili? Majukumu mapya, kupata national team call up na kuondoka na clean sheet.
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Unajua mimi sio mchezaji wa kusema labda lazima niitwe timu ya taifa. Mimi naitwa timu ya taifa kutoka mwalimu labda anahitaji majukumu. Kwa hiyo kama mwalimu anihitaji, sioni lazima mimi kuitwa national team. Kwa hiyo labda mwalimu aliona anafaa kuniita, labda kunitumia kwenye position ambayo amenitumia leo. Kwa hiyo mimi nimekubali, na kitu ambacho nafurahi ni kwamba sijawahi kupoteza mechi katika uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa nimecheza mechi zote timu ya taifa, sijawahi kupoteza mechi hata moja.
Maana ni rekodi. Ni rekodi yako binafsi.
Yeah. Ni rekodi yangu binafsi, lakini mwisho wa siku unajua mimi ni mchezaji wa majukumu. Ni mara nyingi hata nikiitwa timu ya taifa watu hawajui nacheza namba ngapi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nacheza kwa majukumu. Mwalimu akiniambia nicheze full back, nacheza full back, akiniambia nicheze midfield, nacheza midfield.
Unajisikiaje kuona sasa hivi umekuja katika timu ya taifa baada ya kipindi kirefu unacheza na vijana ambao walikuwa hawachezi kipindi ambacho unacheza, sasa hivi unacheza nao?
Kwanza ni furaha kucheza timu ya taifa. Unajua kwanza ni furaha kuiwakilisha nchi yako, na chengine kwamba mimi na enjoy pale ninapoitwa timu ya taifa, kwa sababu unacheza timu ya taifa kuna majukumu ambayo unapewa na unakutana na watu wengi, unajua una meet na watu wengi. Kwa hiyo ni almost miaka 4 5 sijacheza timu ya taifa.
Mchezo wa leo Taifa Stars dhidi ya Niger. Tuambie kwa namna ambavyo umetazama mchezo kwa jumla.
Mchezo wa leo ulikuwa nzuri, sema tu timu imepata 3 points, ndio hii jambo jema. Wamepata 3 points, ndio hivi jambo jema. Waangalie mechi nyingine imebaki leo, tuangalia Uganda alicheza sijui na Algeria anashinda. Tunaangalia kama mechi inakuwaje ya mwisho, inshallah taifa anashinda tena, waende kwenye mashindano.
Lakini tumeona kwenye kipindi cha kwanza timu zote zilikuwa zinahangaika kutafuta matokeo. Taifa Stars walikuwa na nafasi kubwa ya kushinda lakini ilishindikana. Pengine uliona shida ilikuwa wapi?
Kipindi cha kwanza ilikuwa tu watu walikuwa wakimbii, uliona ilikuwa si kipindi cha pili walianza kukimbia movement, uliona wamepata goli. Una mchezo mpira kama unakimbia sana ndio unapata matokeo pale mbele. Kipindi cha pili walifanya more movement, more running, then you see win the game.
Yalifanyika mabadiliko, pengine labda mabadiliko gani ambayo yameenda kusaidia kuchangia labda kupatikana kwa matokeo?
Nafikiri kama kocha alisoma mpira, aliangalia hapa tuwe nani tuingize nani. Unajua sasa hivi kama walikuwa wanacheza, ilikuwa naomba tu mtu anafanya more movement, naelewa akimbie sana, saidie kupata matokeo. Bahati nzuri wamepata matokeo, makocha waliona. Inshallah next game wanaenda kukaribisha sema ambayo alikuwa sio sahihi, then waangalie mechi nyingine.
Molinga, umecheza mpira, pengine labda unamzungumziaje Novatus Dismas leo kwa namna ulivyomtazama?
Alicheza vizuri sana ile namba 3 ndio alicheza vizuri sana, alionyesha kabisa uwezo yake, alicheza vizuri sana sana. Kwangu leo, kwa mechi ya leo watu wamecheza bora, ndo madefender ndo wao walifanya bonge la mechi leo.
Unavyomtazama Simon Happygod Msuva na yule wa miaka ile wa klabu ya soka Young Africans, ni kitu gani haswa pengine ame improve kwa kaliba alokuwa nayo?
Unajua leo kama unajua katika mpira kama mtu amefunga goli basi imeisha, mambo mengine tuwezi sema amefunga goli, taifa imepata 3 points basi.
Tutarajie tunaweza tukakuona msimu ujao?
Hamna, mimi mpira wa bongo basi imeisha. Hamna. Naendelea tu Saudi Arabia. Hamna, imeisha. Inshallah kama narudi tena nasema kama kocha, lakini kucheza tena Tanzania imeisha.
Kwa nini?
Hii tumefanya basi watu wengine waendelea.
Umechoka?
Hamna, Tanzania nyumbani pamoja.
Mashabiki zako wanakumisi lakini mwalimu.
Lakini waniona sio lazima wanione uwanjani. Saudi Arabia pia anacheza, mambo naenda, hamna shida, hamna shida.
Sawa, ukirudi kama kocha, timu gani ambayo unapenda kufundisha?
Hamna mpira pesa, unaweka pesa wanakusaidia. Hamna pesa, hamna kusaidia.